Naam, swadakta mtazamaji, sasa ule wakati wa mjadala wetu siku ya leo umewadia ambapo tumeuliza wewe mtazamaji ukiwa nyumbani, je, tatizo liko wapi katika malezi ya sasa ya watoto? Je, tatizo liko wapi katika malezi ya sasa ya watoto? Moja kwa moja bila kupoteza wakati mtazamaji, nitaanza na mzazi mmoja hapa anayefahamika kama Dishon Obok. Dishon, tatizo liko wapi katika malezi ya sasa?
Nafikiria tatizo haswa ni vile wazazi hawataki kuwa marafiki wa watoto wao, sababu katika ulezi wa sasa ni bora uwe rafiki ya mtoto wako ndio uweze kumuelewa na pia akuelewe, zaidi ya kuwa sasa kunataka kuwa mzazi ule unamfinyilia maneno tu bila kuwasiliana naye. Halafu kuna hii maneno ya mzazi anakuwa hana wakati wa kuwasiliana na mtoto. Ile unasikiaga kuna kile kigezo cha ati mimi niko kazi, kwa hivyo sasa lazima nishughulikie kazi, malezi naachia mama ama naachia kijakazi ama naachia nyanyake mtoto ama babu yake mtoto. Hiyo ndio sana sana saa hizi katika malezi ya saa hii imekuwa tatizo. Yeah.
Unajua wakati mwingine huwa nasikiza watu wakisema kwamba wanasema wakati wa sasa wazazi wanafanya kazi. Hii ina maana kwamba wazazi enzi zao walikuwa hawafanyi kazi, Nedfa? Maanake mnatoa kisingizio kwamba hatuangalii watoto manake tuko busy kazi, lakini wazazi wetu pia walikuwa na kazi.
Wazazi walikuwa na kazi zamani, si kama sasa.
Jina kwanza.
Zamani vile sisi tumelelewa serious. Siku hizi mtoto anakuambia yeye ana right yake, huwezi mpiga, huwezi mtuma, hata mtoto wa jirani huwezi mtuma. Lakini zamani sisi mtu mzima akikuita unaogopa, unatetemeka, huwezi toa matusi. Lakini siku hizi watoto wa siku hizi wanatoa mpaka matusi. Kwa hivyo si kazi ndio kisingizio, ni sisi wazazi tulee watoto wetu vizuri.
Na nyinyi kama wazazi tatizo liko wapi Nedif? Maana unasema kama,
Kama hauko open na mtoto wako, mtoto wako akikushtakia kitu na unaipuza, ni mbaya sana. Mtoto wako akikushtakia kitu, keti na yeye, msikize, umpe mashikio, msikize, na akikwambia kitu mbaya umrekebishe. Lakini si umwambie mtoto ati oh, wajua sijui sisi tulilelewa hivi. Maisha yetu ya kitambo ya ma 70 na ya saizi ni digital, si tulikuwa analog. Kwa hivyo tuwe open na watoto wetu kama sisi wazazi. Usifiche mtoto kitu. Akija akikwambia inaitwa nini, kama ni kijiko mwambie ni kijiko, lakini usimwambie vingine.
lakini hapo ndo kuna mtihani na mtu akaweza kuchangia kidogo kabla nimzete Lea alafu aweze kuzungumzia. Kuna wazazi wengi ambao wana ule ugumu wa kuzungumza vitu fulani. Mtoto ashakumsima tusi, ametongozwa shule, kuna mtu bodaboda amemshika sehemu ambayo haistahili, amekuja kuambia sema sitaki kusema maneno hayo, maneno machafu hivi na hivi na hivi, kwa sababu kimaadili tunaona kwamba matamshi ya sehemu zingine ama vitu vingine tukivizungumza katika familia si sawa. Hilo nalo tutaweza kulizungumziaje? Maana wapo wazazi ambao wakiambiwa wanasema
Mimi mwenyewe nili experience na mtoto wangu last born. Alikuja nikawa namwambia
Shikilia mic vizuri.
sehemu ya siri aitwa papa.
Wewe mwenyewe ukamwambia.
Sasa mimi ngo namwambia wangu last born wangu yaitwa papa. Ha, papa. Mtoto alitoka skuli alikuja akaniambia mama haitwi papa. Aitwa, akaitamka. Mimi mwenyewe nilishtuka. Hapo ndo nikawa nikajua huu mtoto si wa kufichwa nini? Na sasa iko standard 4, si wa kufichwa maneno.
Vichwa vitu.
Kwa hivyo sisi wazazi wa saizi tuwe open na watoto wetu. Mtu akija kuambia mtu amekushika, uona sasa angekuja aniambie papa ama nimeshikwa papa, lakini alikuja akaniambia akaitamka, ambapo nilikuwa siwezi, nilikuwa naogopa. Lakini saizi muwa open. Kijana hata akimtongoza anakuja ananiambia, kijana ameniambia hivi na hivi, na mimi nimemjibu hivi na hivi na hivi, lakini naambia usimtukane, mwambie ukweli, haujafika.
Hapo ndio kuna shida.
Lakini tuwe open wazazi.
Na Mlea, kuna swali nitarudia kwako kuweza kuzungumzia kabla tuweze kuendelea na upande ule mwingine. Je, ni ukweli kwamba panapokuwa na shida katika ile ndoa ama misingi ya ndoa ya watu wawili inachangia sana misingi ya malezi?
Jambo la kwanza ningependa kusema ni kwamba ulezi wa siku hizi una ugumu mwingi sana.
Na ni mambo mengi yanachangia matokeo ya watoto. Ni vizuri tujue hivyo. Kwa hivyo tunaweza kuegemeza blame side moja na tuseme kwamba ni wazazi wamefail, lakini ukweli ni kwamba ni mambo mengi yanachangia matokeo ya watoto. Kwa hivyo tukianza hapo, tusaidie wazazi wasijiblame sana, waanze kazi. Kama hujakuwa ukifanya kazi, uamke ufanye kazi. Hatusemi usifanye kazi, lakini usiblame mzazi sana. So hilo ndio jambo la kwanza. Ningependa tena kusema kwamba for sure matokeo ya watoto, ulezi au uzazi ama wazazi wanachangia pakubwa. Kwa sababu mtoto anahitaji usalama anapokuwa. Na usalama utapatikanaje? Mapenzi. Mtoto apendwe na wazazi, mtoto awekewe mipaka, kwa sababu watoto wasipowekewa mipaka hatajua afike wapi, aanze wapi. Mtoto awekewe usalama wa mazingira, kwa sababu unajua safe environment ni muhimu sana kwa watoto, na huwa hatuangalii hayo wakati tunachagua mahali tutakapoishi. Kwa hivyo ni mambo mengi tu yanayochangia usalama wa mtoto, na ambaye atakayetoa hiyo usalama ni mzazi. Kwa hivyo ujiulize maswali mengi we ukiwa mzazi, ni vipi ninaweza nikachangia mtoto wangu matokeo yake yawe ni mazuri, awe ni mtu confident, awe ni mtu atakaye jiendeleza kimaisha akitoka kwangu. So the second thing unikubalishe niseme ni kwamba kunaye, there is also the aspect of mtoto decision making. Mtoto ako na uamuzi wake. Kwa hivyo tunaweza kublame mzazi, lakini kwani mtoto hana uamuzi? Ni vipi watoto watano katika boma fulani wako na matokeo tofauti? Environment ni the same, mapenzi labda ni the same, lakini kuna mtoto pale alijiamulia, sipendi haya, nitachagua hivi. Kwa hivyo hata watoto wako na uchaguzi wao. Yes, malezi yanachangia hiyo decision making, lakini mtoto ako na decision yake, na ujasiri wa huyo mtoto utamsaidia kuamua vile maisha yake yatakavyoendelea vizuri.
Leo huyu mtoto tunamzungumzia ni wa miaka mingapi? Maanake ukisema kwamba mtoto ana uhuru wa kujiamulia, lazima tujue ni miaka mingapi.
Akiwa mdogo tu, unajua mzazi wewe ndio utakayemfunza mtoto aweze kujiamulia mambo yake. Na utamsaidia mtoto vipi? Saa zingine unapata mipaka ambayo tunaweka mpaka alafu wenyewe tunaharibu. Kwa sababu umemfunza mtoto vile atajisaidia, alafu ukiona anateseka teseka unakimbia kumsaidia. Sasa unaharibu mpaka kwa sababu ungemsaidia awe na ujasiri wake atatue matatizo yake, lakini sasa umekuja ukamsaidia. Baadaye ambapo angefanya uamuzi wake, anashindwa kufanya uamuzi kwa sababu umeharibia. So siwezi nikasema ati specific age, maybe 4 years, 5 years, because watoto wana make decisions all the time, lakini wanahitaji kusaidiwa, guidance.
Naam, kuna swali naweza kulileta hapa kabla tuende kwa Dennis, tuende kwa Juliana. Swali moja ni kwamba je, malezi ni hasira ama malezi ni sheria kali? Maana kuna nyumba zingine ukifika mzee anawaka, lakini tabia bado ziko vile vile. Sheria ngumu, ukifika saa 12 ndani, fanya hivi hivi, lakini bado wazazi nini tunakosea kwamba ni nini tujue? Kwa sababu kuna wengi wanafikiri kwamba nikiwa mkali katika nyumba watoto wangu watakuwa vizuri, nikiweka sheria ngumu watoto wangu watakuwa vizuri. Hebu tuelimishe, maanake mnakaa na hawa vijana, mnazungumza nao, mmewaelewa vipi?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Juliana Olayo na mimi ni kiongozi wa vijana. Nimekuwa kiongozi wa vijana kwa miaka 7. Na nitasema kitu moja tunafaa kujua ni kuwa mambo imebadilika. Wakati tulikuwa tunakuwa, unapata kulikuwa kuna ile mambo ya social media. Kwa sasa tutaona kabisa watoto kwa familia wanalelewa tofauti. Utakuta heshima imepotoka kuanzia kwa familia. Mtoto ana heshima kwa mjomba, mtoto ana heshima kwa shangazi, ana heshima kwa jirani. Inaanzia nyumbani. Sasa utapata zile sheria, hata mzee akiwa mkali, utakuwa mkali ndio. Kama kuna hili swala la simu, Ndio kwa nyumba yangu nitasema mtoto wangu asiwe na simu. Lakini kumbuka atatoka nje, ataenda shule, atarudi kwa community, atarudi kwa jirani, atawekewa zile nyimbo ambazo hazifai na rafiki. Maana kuna kile hujampatia. Umemnyima simu lakini umemnyima self esteem. Lazima ufundishe mtoto kuwa na self esteem. Malezi hayana mwisho, yataendelea na kesho tutaweza kuketi bado tuzungumzie. Lakini kitu moja naweza sema kwa familia zote, na nimeona ni kitu ambaye inaleta effect. Kama wazazi tunarudi, unapata mtu ana assume, anasema mtoto wangu, mtoto wangu, lakini matokeo inatoka pale nje. Unamharibu mtoto ndani ya nyumba, atatusi wenzake pale nje. Tumeona video imekuwa ikizunguka hapa nje. Ule ni mtoto ambaye si wetu Rashid, lakini matokeo tumeonea wapi? Tumeonea extension ya social media. Ukifuatilia vizuri, ni kitu tumefuatilia mpaka pale shule. Inasemekana shule ambazo